Karibu Tuzo Online.
Karibu, hii ni Tuzo Online. Kama bado hujasubscribe, bonyeza alama nyekundu hiyo hapo chini ya hii video ili uwe moja ya mwanafamilia wa Tuzo Online. Hii ni Tactical Analysis. Jana ushindi wa kwanza kabisa Pablo Franco akiwa na kikosi cha Simba aliuleta mfumo ambao ni mgeni katika klabu ya Simba. Mfumo huu umekuwaje kautumia na aliwahi kuutumia wapi? Ni namna gani ameutoa alivyoutumia Ulaya na kuuleta katika klabu ya Simba? Yote haya tunakujulisha hapa hapa kwenye Tactical Analysis ya Tuzo Online. Tuanze na tathmini namna ambavyo kikosi cha Pablo kilicheza hapo jana kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Kabla sijaja kukufafanulia namna ambavyo alitumia mfumo kiufundi katika mchezo wa hapo jana. Kwanza tuanze kwa kujiuliza, kuna alichobadilisha katika kikosi cha Simba SC? Jibu ni ndio. Amefanikiwa kubadilisha upepo mbaya uliokuwa unaitafuna dressing room kwa kiasi fulani. Amebadilisha upepo na mentality kwa wachezaji na uongozi wa Simba SC. Matokeo yake ameweza kuwafanya wawe aggressive sana katika dakika 45 za kwanza katika mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. High pressing na lile bao la mapema dakika ya 18 na kuwapa confidence wachezaji wake lilipelekea wapate lingine dakika ya 37 kabla ya la tatu dakika ya 44. Vipi kuhusu mabadiliko ya game plan? Hakubadilisha sana kwa sababu bado ni mapema, anaendelea kuwasoma wachezaji wake, kikosi hakijakamilika. Soka alilosimamia timu yake leo bado lilikuwa na pasi ndefu, japo eneo kubwa la utofauti ni kwamba mashambulizi yalikuwa direct sana. Kuna eneo amefanikiwa kwenye mchezo wake wa kwanza, ndiyo hayupo ambaye alitarajia. Kibu Dennis, Bernard Morrison na Meddie Kagere wa wake wote katika mchezo huu dhidi ya Ruvu Shooting. Alimpa uhuru BM3 wa kuoperate eneo lote la juu, awe na movement ambazo ni ngumu kwa Cassian Ponela, Michael Mwisinda na Paul Ngalema kudeal naye. Matokeo yake ilifaa apate penalty, ila mwamuzi Ahmed Arajiga alimeza filimbi na kuipuliza wakati Michael alipomchapa Kibu Dennis. Mbali na manufaa ya kimbinu, ila kubwa zaidi ni ushindi mkubwa wa kwanza kwa msimu huu, tena kwenye wakati uliohitajika zaidi. Itabusti morali sana katika kikosi cha Simba. Franco hato struggle sana na vivuli vya Chama na Miquissone kwa sababu hakuwakuta, hajawahi kuwatumia, so hana pengo, ila ana project yake mpya, yupo huru. Kwenye game yake ya kwanza ameanza vema, ametisha Pablo Franco Martin. Goli la 62 kwa Meddie Kagere, bado matatu amfikie Amissi Tambwe na awe mchezaji wa kwanza wa kimataifa mwenye mabao mengi hapa nchini. MK14, saluti kwake Bull Striker. Kadri muda unavyozidi kwenda, tutapata tathmini ya kina zaidi juu ya kile ambacho amekifanya na anaendelea kukifanya kocha wa Simba Pablo Franco. Twende tukatazame sasa mfumo ambao aliutumia. Hii tathmini ambayo nimekupa hapo ni kwa mujibu wa Abisai JR Steven, yeye ameandika hiyo tathmini. Sasa twende tukatazame mfumo ambao aliutumia hapo jana. Pablo aliingia na mfumo wa 442, mfumo ambao alikuwa anautumia katika klabu ya Qadsia huko nchini Kuwait, Ulaya, klabu yake ya mwisho kabisa kuifundisha. Ni mfumo ambao katika muundo unakuwa ni 442, lakini katika uchezaji unabadilika na kuwa 4-1-2-1-2. Yaani katika kikosi ambacho alianza nacho jana, utaona alianza na mabeki wanne: Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Zimbwe Jeyara, Pasco Wawa pamoja na Onyango, huku golini akiwa ni Aishi Manula, viungo akiwa ni Jonas Mkude, Mzamiru Yasin, Bernard Morrison pamoja na Hassan Dilunga, huku washambuliaji wakiwa ni Meddie Kagere pamoja na Kibu Dennis. Lakini kwa jinsi ambavyo walikuwa wanacheza ilikuwa ni Mabeki wanne na aliyokuwa anafuata alikuwa ni Jonas Gerard Mkude mmoja, yani mabeki wanne wa kwanza, kiungo mmoja Jonas Mkude, wakati waliokuwa anafuata alikuwa ni Hassan Dilunga pamoja na Mzamiru Yasin, viungo wawili katika eneo jingine la kiungo. Bernard Morrison yeye akawa huru mmoja nyuma ya washambuliaji wawili, akawa anaenda kushoto na kulia, yupo huru kucheza popote pale, huku washambuliaji Kibu Dennis na Meddie Kagere hawa waliogawana, mmoja anatokea kulia, mmoja anatokea kushoto. Matokeo yake pressing ya Simba ikawa kubwa sana, wanakaba kuanzia juu, mpira unapoanza tu wanakuja kwa wingi kukaba. Kibu Dennis, Bernard Morrison, Meddie Kagere, nyuma yao wakawa Hassan Dilunga na Mzamiru Yasin wanapata eneo kubwa zaidi la kucheza kwenye mchezo huo dhidi ya Ruvu Shooting, na hapo ikawafanya Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein kupata nafasi ya kupita kwenda kushambulia kama washambuliaji wa pembeni. Na hiyo jana hawa wamecheza kiwingback kweli kweli, na walikuwa wakipanda sana kama uliyatazama kwenda kupeleka mashambulizi. Na kuna muda kocha Pablo alitumia mipira mirefu. Kuna pasi ambayo alipiga Aishi Manula, ukitazama anavyocheza ule mpira Mohamed Hussein katika eneo la beki, lakini alikuwa ameshavuka mstari na akaenda kucheza kama namba 11, akapiga cross, kichwa cha Meddie Kagere kikaenda pembeni na kufanya iwe kosa nyingine ya klabu ya Simba. Lakini walikuwa wanacheza mfumo wa kupress na pasi ndefu, ndio mifumo ambayo pia Pablo alitumia katika klabu yake ya Qadsia, klabu ya mwisho kuifundisha. Ni mifumo ambayo anapenda sana kutumia kukupress kuanzia juu, lakini pia akiona inashindikana hiyo, basi anahamia kwenye mfumo wa pili wa kutumia pasi ndefu. Kwa hiyo unapomkalili katika mfumo mmoja, yeye anahama moja kwa moja na kwenda katika mfumo mwingine. Huo ndio mfumo ambao jana kocha Pablo ameuweka katika kikosi cha Simba, ukiwa ni mfumo mpya klabu ya Simba haijawahi kuutumia hapo kabla. Tuandikie maoni yako, unatarajia nini kikubwa zaidi kutoka kwa Pablo baada ya kutazama mchezo wake wa kwanza? Kama bado hujasubscribe, hii ni Tuzo Online, fanya hivyo hivi sasa.